Safari za kwenda nje ya Tanzania tunaona una, yani zipo. Hata juzi we saw ulikuwepo South Africa pia and ukawa yani ukaribu wako pamoja na Diamond pia kuongozana kwenye hizo safari. Kuna any labda benefit ambao unapata kwenye upande wa muziki, let's say speaking of international collaborations, kitu kama hicho?
First kwanza niseme safari yangu mi kwenda South na Simba imenifafanulia vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Ndio nimeenda pale, tulikuwa tuna kwenye kwanza nimejifunza vitu, tumeenda kwenye party. Mimi natoka kwa sababu sisi tuliunganisha ndege, tuliunganisha tukashuka pale Kanairo hapo Kenya. Tuliposhuka hapo Kenya nikaona Simba na viepe, afu mimi mwenyewe sikawa nyuma kwamba "Ah, D Voice", unajua ile, nikaona yes, mzee baba, si unaona Simba unashuhudia alama Simba Dangote, sio kwamba sina kijiji. Sikia wadada hapo wanavobwata, "Hey, D Voice na nini", nikaona yes, pande ndege mzee baba. Ah, nilivyoshuka pale South nilisalimiwa na mtu mmoja hapo kama mama, he, wewe nani mbona mrefu hivyo? Jamani, hamnijui mimi ndo niloimba.
Ni voice bana.
Ilivyo hata anakushangaa kama kaka ni mrefu tu. Yani anaanza kuona jamaa.
Unaweza kaisi basketballer.
Mimi nenda na Simba Mall kununua zile zawadi zile za wanaye. Nilivyogundua kama watu hawanijui ni nilizurula. Yani nikaona hapa ningekuwa Mlimani City nisitaki kuzurula. So nakusa Mlimani City pale nina viepe. Kula voka kama hatukujui kakangu hata usijishughulishe. Kawa nazurula zurula.
Hatukujui.
Nilikiapenisha mule mall mule. Nilikiapenisha nikaona kumbe sijulikani humu. Kwa hiyo nimejifunza kwanza kuna engo bado hatujafikia. Nje ya hivyo Nje ya hivyo nimekaa pale na Simba kwenye ile party ya Tifa.
Mimi napenda umekuwa mkweli.
Sijasikia hata nyimbo pia za wasanii wetu, yani nje ya lebo na baadhi ya ndani ya lebo, sijasikia nyimbo yote kugongwa. Nyimbo ambazo sisi tunaaminia sasa kwamba hii ni misondo. Sijasikia nyimbo yoyote. Nikaja kuona kwa hatujui. DJ ananiambia, "DJ, nipigie Bambamu hapo." Which is song? He, we kaka eh. Bambam is my stone, yani ndio jiwe langu hilo limeiti, unasema ulijui? Uko sawa DJ Madevu. Shindilia jiwe kabisa sasa paka nimuelekeze ali download. Kwa nikajifunza kuna sehemu sisi bado hatujafikia. Afu kama Sauzi kwa bahati mbaya ni wajeuri kwa sababu wanapendaga sana wasanii wao.
Mziki wao ya.
Of course.
Limepigwa pale, sijasikia ngoma yote. Ngoma ambayo ya maana nilisikia ni ile Oh Sambe. Oh, kaona anapiga nyimbo za kuchekesha baada ya kupiga nyimbo ya maana, yani wanaacha nyimbo huko za kuchekesha. Na nikakutana pia na watu, nikabidi sasa nianze sasa kujielezea ni baada ya kujua kwamba kumbe huku mimi ni chipukizi ambaye yani sijui nisemaje.
You're nobody.
Niseme yani mimi huku kama kwenye mziki tuseme labda ndo Ndalo ambaye juzi kaachia nyimbo ya kwanza. Yani ni Ndalo fulani. Baada kugundua kama mimi kule ni Ndalo.
Unajua Bodyguard huwa hacheki, lakini leo nimemsikia Bodyguard kacheka mpaka kachoka.
Baada kugundua kama mimi kule ni msanii fulani mdogo kabisa, sasa nianze kukaa chini. I have Diamond Platnumz artist, that is my account. Kwa kiangaona na katikati nimekichafua, wakiingia hapa naona vijiji kwamba kumbe huko ndo mkubwa kabisa. Sasa baadhi waanze kunifollow follow. Kwa ikabidi sasa kila ninakutana naye naanza kujitambulisha, hayo ananiuliza, sijauliza.
Kutokea hapo yani.
Hey brother, how are you? I'm fine brother, I'm Diamond Platnumz artist. Sasa inatuhusu nini kama leo ndipo tuna artist kabisa? Sasa uanze kujieleza. Kwa nimejifunza kuna wasanii leo wanaiti nchini kwetu, lakini hata tukiwapeleka hapo South viwanja wajazi. Kwa ni dharau tu, ni dharau za bure tu, lakini ujue tofauti na kuna wasanii wamefika, kuna wasanii
Yeah, very true.
But we still have to put hard work kwenye
Yeah.
mi yani imenifunza kwamba natakiwa tuongeze sana juhudi, sio mimi tu, hata wasanii,
muziki wetu.
Tusijiaminishe kwamba ndo tumemaliza
kwamba eti nimeiti. Mimi nilikuwa najua nikishuka pale South ni
Kwamba tayari.
kijiji.
kamera tu. Nashuka ndo nikikwela libango tax. Nikaona jamani, ni taxi tena jamani.
The Switch.